Biblia inasema ya kwamba mbegu ya kawaida ikipandwa katika ardhi
The Bible says that seed, when it's planted, it's become to death.
huwa inakufa, na ikisha kufa ndipo inarejeshewa uhai.
And after death, it's been given again.
Ninaamuru kwa jina la Yesu, kila kilichokufa, mbegu iliyokufa katika maisha yako,
Karama iliyokufa, huduma iliyokufa, kwa jina la Yesu iwe hai, iwe hai. Ndoa iliyokufa iwe hai, iwe hai. Elimu iliyokufa iwe hai, iwe hai. Kwa damu ya Mwana-Kondoo pokea uzima. I declare, I decree, kwa jina lipitalo majina yote, ikisha kuwa hai haitakuwa moja, kwa kuwa imeandikwa moja 100, nyingine 60, nyingine 30, ndivyo itakavyokuwa. I declare multiplication. Sema multiplication. Sema ninazidisha. Sema ninazidisha kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Ngeukie jirani yako, mwambie wewe madeni ulio nayo ni shilingi ngapi? Mwambie, muulize vikoba unadaiwa shilingi ngapi? Mwambie benki ya NMB unadaiwa shilingi ngapi? Mwambie na yule dada jina lake Mwajuma Kalumekenge anakudai shilingi ngapi? Amesema, sema nafuta madeni.
Nasema nafuta madeni. Kila mbegu iliyopandwa katika maisha yangu, mbegu ya madeni, ng'oka, ng'oka kwa jina la Yesu. Katika Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili. Sikiliza nikwambie, tunapomtumikia Mungu, wewe Ezekieli sikia, wewe Elisha sikia, wewe Fredi sikia, wewe Priska sikia, wewe Rabista sikia, wewe Felicia sikia. Tunapomtumikia Mungu, sikiliza, hatupaswi kuwa masikini.
Kaa nami usiku tena,